Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Awali tumshukuru Mwenyezi Mungu. Nitumie fursa hii kuwakaribisha ndugu wote mnaofuatilia vipindi hivi vya ahkam. Moja katika mambo ambayo yamewajibishwa kwetu sisi kwa mujibu wa sheria ni kwamba yajibu ala kulli mu'minin wa mu'mina, ni wajibu kwa Muislamu wa kike wa kiume bila kutofautisha, kwamba zile ahkam zote almubtala biha, hukumu zote za kisheria ambazo wewe unazihitajia katika maisha yako, basi ni wajibu wako uweze kuzifuatilia zote na uzifahamu. Kwa mfano, mimi si mchimba visima, kwa hiyo zile hukumu zinazofungamana na watu wachimba visima, hasa pale visima vinapokuwa vimenajisika, kwangu mimi sio wajibu kufuatilia hizo hukumu. Mimi na visima wapi na wapi. Lakini mimi ni mfanya biashara, kwa kama ni mfanya biashara, zile hukumu zinazofungamana na mambo ya biashara inabidi nizifuatilie. Kwa bahati nzuri, kila ambaye aliyebalee au aliyevunja ungo, kufunga kwake ni wajibu kama tutakavyokuja kueleza. Kwa hiyo moja katika ahkamu ambazo anatakiwa yeye azijue ni hukumu za funga. Kwa ni kukaribishe ndugu mtazamaji katika kipindi ambacho kinaelezea hukumu hizi za funga, ili ziweze kuchangia kutatua walao mgogoro mmoja katika migogoro ambayo ingekukumba wewe kama Muislamu pale ambapo unapoanza kufunga, na uhisi kwamba unatekeleza wajibu, na wala usihisi kwamba unajitolea tu kwa sababu huna cha kufanya. Hapana, haya ni mambo ambayo ni wajibu wako wewe kama Muislamu kuyafuatilia. Katika somo letu lililopita tuliishia kuelezea kipengele kinachoitwa at-tawatur, kwamba moja katika njia za kuthibitisha mwezi mwandamo ni pale tunapopokea habari mfululizo zinazothibitisha jambo moja kwa masharti yale ambayo nilijaribu kwa uchache kuyaelezea katika kipindi kilichopita. Leo hii nitajaribu kuelezea kipengele kingine kinachosema mudhi 30 yauman, iwapo hatutoona mwezi, hatujaona mwezi, tumejaribu kuutafuta angani, kwenye anga tumeukosa, hatujauona. Tumejaribu kutumia vyombo hata vya kutazama mwezi pia hatujauona huo mwezi. Katika mazingira kama vile hayo, basi tunaambiwa wajibu wetu ni kutimiza siku 30. Nadhani kwa wale ambao mmesoma soma hayo mambo ya sayansi mnafahamu vizuri kwamba mwezi mzunguko wake, ili mwezi uweze kumaliza ardhi unahitajia siku karibu 27. Lakini haya sio mada yetu kwa sasa. Naomba tu niendelee kuashiria ule mwezi wa kisheria. Inapofika pale siku 27 pale huwa unatulia kati ya nini ya jua na ardhi na kuanza mzunguko mpya. Unapokuwa sasa unajiandaa kuanza mzunguko mpya, ndio haya sasa huwa yanatokea. Kuna kipindi unaweza ukaanza ule mzunguko wake, lakini tusiuone. Kwa kama hatujauona pale, kinachotokea ni kitu gani?
mtachukua madude, wakati mwingine inawezekana msioni, au mnaweza mkautazama kwa macho msione. Kwa hiyo ina maana ya kwamba au mnaweza kwa macho msiuone, lakini kwa mkatumia vile vyombo mkauona. Yote hayo ni mambo ambayo yanawezekana. Kwa hiyo kama ule mwezi ni mwezi ambao haujaonekana, basi wajibu wenu wakati huo ni zitimie siku 30. Na hapa sasa ndipo tutakapokuja insha Allah kuelezea asaumu yaumu shak. Hii itakuja insha Allah tukipata fursa. Kwa hiyo ni lazima zitimie siku 30. Zikishatimia sasa hizo siku 30, basi moja kwa moja hapo inakuwa ni halali baada ya kutimia masiku hayo kuanza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qala alayhi salam, riwaya imepokelewa kutoka kwa Ahlul Bait wanasema, fa in ghumma alaykum fa'uddu 30 laila, kama ikatokea mkashindwa kuona mwezi kwa sababu yoyote ile ambayo itakayokuwa sawa sawa, labda ni mawingu, kama unavyofahamu mbinguni pia huwa kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza. Inaweza kuwa labda ni upepo, inaweza kuwa labda ni mawingu, upepo mweusi, inaweza kuwa labda ni mawingu, mawingu yenye kiwingu, hasa yale mawingu ya mvua na kuendelea. Haya yote yanapokuwa yamejitokeza yanaweza yakawa ni sababu ya nyinyi kutouona mwezi. Kwa hiyo inawezekana mwezi upo, lakini kwa kuwa nyinyi hamjauona, basi wajibu wenu nyinyi ni kutimiza siku 30. Zikishatimia sasa siku 30, baada ya hapo ndipo mnaruhusiwa kufunga mwezi wa Ramadhani. Lakini pia sio tu katika kipindi cha kufunga, hata katika kipindi cha kufungua hali kadhalika ni hiyo hiyo. Sasa hapa huwa kuna changamoto ambazo yawezekana zikajitokeza. Changamoto ya kwanza, yawezekana mimi ninaishi kwenye nchi ambayo mathalan usiku ni miezi 6, mchana ni miezi 6 mfano, au yawezekana ikawa ni chini ya hapo. Ikiwa usiku unaweza ukachukua zaidi ya masiku au zaidi ya mawiki, je, katika mazingira kama vile hayo, mimi sasa Muislamu ninafungaje? Kuna funga ya usiku. Nyinyi mmeshaona funga ya usiku? Sisi tunaambiwa tunafunga mchana, tunaambiwa tunafunga usiku. Kwa hiyo hapo tunafanyaje? Wanazuoni wanajaribu kutoa mwongozo kwa yule mtu ambaye anaishi kwenye nchi kama vile hizi. Wajibu wake, ndugu mtazamaji, na hili lifikishwe, wajibu wake kama ni mtoto wa pale, labda ni mtu ambaye amezaliwa katika nchi za aina hiyo, basi wajibu wake yeye atafuata funga kupitia zile nchi jirani ambazo wao hawana tatizo kama lile walilokuwa nalo wao. Huu ndio wajibu wake kisheria. Kwa sababu utakadiria wewe masiku ni masiku, ni masaa, ni tofauti ya nini, umeona, ni mawiki au ni mamiezi, wewe kadiria. Lakini kiufupi wajibu wake ni yeye anatakiwa insha Allah aangalie zile nchi jirani kwamba wao wameanza funga lini au wanaanza lini, ile siku ambayo watakaoanza funga, na yeye ndiyo siku hiyo hiyo anatakiwa aanze kufunga. Yawezekana mimi ni Mtanzania, nimekwenda ima kibiashara au bahati mbaya nikaingia kwenye nchi kama vile hizo, lakini mimi asili yangu sio mtu wa hapo, mimi ni mtembeaji au ni mtu tu ambaye nimehamia pale. Katika mazingira kama hayo ninafanyaje? Basi wanazuoni wanasema kwamba wewe utaangalia Nchi yako wamefunga lini au wanafunga lini. Kwa utafunga kwa mujibu wa mahesabu ya nchi yako. Kwa hivi ni katika vipengele muhimu sana na ambavyo ni dharura vikaeleweka ili viweze kutusaidia wakati ambapo tunapoweza kukumbwa na janga kama vile hili. Kipengele kingine ni kwamba yawezekana sisi mfano tupo Tanzania, mwezi hatujauona, lakini yawezekana wenzetu wa Kenya mwezi wameuona. Haya yote ni mambo ambayo yanawezekana. Katika mazingira kama vile haya tunafanyaje? Tunapata mwongozo upi wa kisheria ili kuweza kuyatatua matatizo kama haya? Utatuzi wa kisheria unasema kwamba kama sisi mfano Tanzania mwezi hatujauona, tumefanya jitihada lakini hatujabahatisha. Lakini jirani mfano wa Kenya wamefanya jitihada, wameuona mwezi. Ndio, kama tutapata habari na ile habari ikawa ni yakinifu kwamba Kenya ameuona mwezi, kwa kuwa sisi na Kenya anga letu ni moja, kwa maana usiku wao ndio usiku wetu, mchana wao ndio mchana wetu. Katika mazingira kama vile haya, na sisi pia tunaweza tukafunga, ni wajibu wetu kufunga. Lakini kama zikatujia habari ambazo sio yakinifu au zisitujie habari kabisa, tukawa hatujui, ima habari zikawa sio yakinifu au tusiwe na habari. Kwa katika mazingira kama vile haya, sheria inasema kwamba si wajibu wako wewe kufunga, yani hata kama kweli mwezi Kenya utakuwa umeandama. Kuna hapa sasa tutakuwa tumetatua mgogoro. Kuna kipindi tunaelezwa na baadhi ya watu, oh, mwezi umeandama Irani au mwezi umeandama Saudia. Lakini hizi habari kwetu zikawa ni habari ambazo haziaminiki. Hatuzikubali sisi hizi habari kulingana na kwamba wale watu ambao wanatufikishia hizi habari ni watu ambao bado hawajawa na vile viwango ambavyo sisi tunavyo vihitajia katika upokeaji wetu wa habari. Umeona? Kwa hiyo hakuna fujo, hakuna fujo. Wala hakuna fujo. Hakuna haja kugombana, kutukanana, hapana. Yule atakayeamini afunge na yule ambaye asiyoamini aachiwe, si lazima. Yule ambaye hajaamini, hajapata uyakini kuhusu mwandamo wa mwezi tena kwa taarifa kutoka jirani au kutoka nchi sijui ya mbali, eti mlazimishe kufunga. Hili jambo halipo, na naliongea hili liwe ni wazi, si kwa masuni na wala si kwa masalafi. Hili ni jambo ambalo lipo wazi hata katika fatwa pia za kisalafi zinasema kwamba, tena wenyewe wanasema tena kila watu wa mantaka wanaweza kuwa hata na mwezi wao. Kwenye baadhi ya fatawa ukiziangalia, ukirejea fatawa za Ibn Baz na wengineo wote wanakuambia kila mantaka, tena wao wameliweka wazi kabisa, wanakuambia kila mantaka wanaweza wakawa na mwezi wao, na ukiwauliza mna ushahidi upi, wanakuambia katika zama za Ibn Abbas. Zama za Ibn Abbas haya mambo yalitokea kwamba kuna siku moja alikuja mtu kutoka Sham mpaka pale kwa Ibn Abbas. Ibn Abbas akamuuliza kwamba nyinyi watu wa Sham mmefungaje? Yule bwana akamwambia sisi tumefunga siku ya Ijumaa. Umesikia kisa hicho? Akamwambia sisi tumefunga siku ya Ijumaa. Kwa maana Muawiya ambaye alikuwa ni msimamizi wa au ni kiongozi wa pale, kwamba amefunga siku ya Ijumaa. Kwa wao wakawa wamefunga siku ya Ijumaa Sham hapo. Abdullah ibn Abbas akasema kwamba nahnu sumna yauma sabt, kwa maana sisi tumefunga siku ya Jumamosi. Kwa haya mambo hayana mgogoro, kwa yasiingizwe kwenye migogoro ya kiitikadi. Kuna baadhi ya watu kulingana na madhaifu ima ya kiuelewa au madhaifu sijui niseme tu ya kinafsi, huwa wanalazimisha migogoro isiyokuwa na ulazima baina ya Waislamu. Ionekane tu kwamba Waislamu ni watu ambao wanavutana vutana, Waislamu ni watu ambao wana migogoro, ni Waislamu ni watu ambao hawaelewani. Umeona? Wanafikia tu hatua ya kuzuazua baadhi ya mambo. Ukweli kwamba kwanza hiyo ni dhambi kubwa sana, kuwafanya Waislamu waishi katika hali ya kutopendana, ya kushambuliana.
Unakuwa umevunja ule umoja wa Waislamu, na hii ni dhambi moja hatari sana. Unaweza ukavunja umoja wa Waislamu kwa kumtuhumu mwenzako. Mwingine unamwita ni kafiri, ukishamwita ni kafiri maana yake nini? Unajua maana yake? Maana yake Waislamu wote watamwepuka. Sasa yeye sio mmoja, ni watu zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo tayari na maana Uislamu unakosa nguvu. Kwa tumekuwa ni wengi sana wa kutupiana tupiana mambo katika mazingira ambayo kwa kweli ukirejea katika dini yetu inatutahadharisha vikali kuhusu vitu vya namna hiyo. Kwa swala zima la kutofautiana kiakida katika swala zima la mambo ya sio kiakida, katika mambo ya matali ni jambo ambalo halitakikani hata kidogo liingizwe kwenye mambo haya ya kiitikadi. Watu watukanwe, ionekane kwamba ni makafiri, ionekane kwamba watu hawana dini. Haya mambo hayafai. Kwa fatwa za maulama karibu wote, mashia kwa masuni. Kwa hiyo ni kipengele ambacho ningependa pia na chenyewe pia nikisisitize, na ndio maana riwaya zinasema fa in ghumma alaikum fa'uddu 30 laila, kama mwezi utashindikana kuonekana basi mnaweza mkahesabu siku 30. Lakini hapa pia kuna jambo lingine ambalo linakuwa swala zima la kuangalia mwezi kwa kutumia hivi vyombo, inakuwaje, inaruhusiwa, hairuhusiwi. Inshallah nadhani hili nitakuja kulieleza hapo mwishoni baada ya kuwa tayari nimekamilisha hivi vipengele vya dharura ambavyo naona kuna ulazima wa kuviashiria sasa hivi. Kwa moja katika njia za kuthibitisha kuingia kwa mwezi wa Ramadhani, tusipouona mwezi tunatakiwa tuhesabu siku 30. Kipengele kingine au njia nyingine ambayo tunaweza tukaitumia sisi kwa ajili ya kuthibitisha mwezi ni kitu kinachoitwa albayina ash-shar'iyya. Albayina ash-shar'iyya, kwamba ni pale watu wasiopungua wawili waadilifu watakapotoa ushuhuda. Sikia maneno hayo, watakapotoa ushuhuda kwamba mwezi sio umeonekana, yani mwezi nimeuona, yani kila mmoja mmoja aseme hivyo. Na ndio maana wewe mtu yoyote akakwambia kwamba mwezi umeonekana, mwambia a, wewe umeuona? Hili ndio swali ambalo inabidi wewe muulize. Sio aje akwambia mwezi umeonekana, hata kama ni baba familia. Sio kwa kuwa kwake ni baba familia akikueleza moja kwa moja ukubali hichi kitu hakipo. Muulize mwezi umeuona? Kama ameuona sawa, huyo ni wa kwanza huyo. Kwa kuna albayina shar'iyya, kwamba kuna swala zima la ushahidi wa kisheria. Unapokuwa umetimia ushahidi wa kisheria unaothibitisha mwandamo wa mwezi, basi pale inakuwa ni wajibu kwa wale waumini ambao watakaokuwa wamethibitikiwa na kuandama kwa mwezi huo kupitia huo ushahidi wa kisheria, ni wajibu wao kufunga wakati huo. Kuna riwaya imepokelewa na Ahlul Bait alayhimus salam inasema, sum li ru'yati lhilal, unapotaka kufunga basi funga kwa kuuona mwezi. Wa aftiru li ru'yatihi, lakini pia ukitaka kufungua fungua kwa kuuona mwezi. Fa in shahida indaka shahidani mardiyan, kama watatoa ushuhuda watu wawili mardiyani, ambao dini yao inaridhisha, kwamba kidini ni watu ambao hawana mashaka, ni watu ambao ni wakweli, ni watu ambao ni waaminifu. Biannahuma raayahu, tena waseme kwamba tumeuona, sio waseme kwamba tumesikia. Naomba hii kauli uizoee, tumeuona mwezi. Basi anasema fa aqdihi, basi toeni kauli, toeni hukumu kwamba mwezi umeonekana, na watu wakati huo itakuwa ni wajibu wao waweze kufunga. Kwa swala zima la albayina sharia, ushuhuda wa kisheria, hii ni nukta pia ya msingi sana katika kuthibitisha mwezi. Na ndio maana hawa watu hawa wanabidi waseme, anasema ashhadu, asisemi nimeona tu, ushahidi haujatimia. Hii sio bayina. Albayina sharia kama mnavyofahamu, kuna maneno huwa unatamkishwa. Nafikiri wewe utakuwa unakumbuka vizuri, hata mtu akitaka kuoa huwa kuna maneno anatamkishwa. Sana huyu akitaka kusema kutoa ushuhuda wa mwezi lazima aseme ashhadu anni raaitu alhilala, kwamba natoa ushuhuda kwamba mimi nimeuona mwezi, sio wa kusikia. Wakianza kutoa ushuhuda namna hiyo, tunaangalia ni waadilifu. Kama ni wawili waadilifu, basi tunakubali. Hapa katika nukta hii ya ushuhuda kuna baadhi ya mambo ambayo nadhani ni vizuri sasa kuyaashiria. Jambo la kwanza, kama ushuhuda huu ukatolewa na wanawake ni wanawake muhajabat, ni waumini, mu'minat, samani muhajabat wanavaa hijabu vizuri, mu'minat ni waumini, wakatoa ushuhuda kwamba tumeuona mwezi. Je, ushuhuda wao unakubaliwa? Jawab, mwanamke akatoa ushuhuda kuhusu mwandamo wa mwezi, ushuhuda wake haukubaliwi na wala haukubaliki. Sawa sawa, wawe ni wanawake wawili au awe ni mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, wakawa wawili wakatoa ushuhuda kunako mwezi, mwezi au ule mwezi hatutokusema kwamba umeandama na wala hatutofunga au kufungua. Kwa wanawake hawana nafasi ya kutoa ushuhuda kunako swala zima la mwezi. Ndiyo, kama wanawake watakuwa ni wengi na idadi yao ikawa ni kubwa kwa kiwango ambacho ule ushuhuda wao sasa ukawa umefikia tawatur, ukawa umefikia hapo kile kipengele tulichokiashiria hapo awali, kama ushuhuda wao naam ukafikia tawatur, basi tunaweza tukapokea ule ushuhuda kwa sababu yufidu alilm. Wakati huo ule ushuhuda utakuwa unathibitisha jambo lile kwa yakini moja kwa moja. Kwa tunaweza tukakubaliana na akina mama katika kipengele hicho. Lakini nukta nyingine nzuri ambayo tunaweza pia tukaiashiria hapa katika swala zima la kutoa ushuhuda, iwapo ule ushuhuda ule utatolewa na mtu, lakini yule mtu akawa ni mtu ambaye yawezekana hakimu shar'i anamwamini yule mtu. Yani hawa ni watu wawili wamekwenda kwa hakimu shar'i, tuseme kwa Tanzania labda tunaweza tukasema labda kadhi, na sijui nchi zingine wapo hawa au hawapo, system hii ipo ama haijafika. Lakini kiufupi kwenye Uislamu tuna system ya kadhi. Kadhi ni katika watu muhimu sana ambao Uislamu huo unawatumia kufanya mambo mengi sana. Mojawapo, kadhi anaweza hata akatoa talaka, hata kama wewe mwanaume hutaki kumwacha mke wako, akathibitisha kwa mujibu wa vipengele maalum kwamba huyu mwanamke anastahili talaka, anaweza kumwacha. Kwa kadhi ana mamlaka makubwa. Sasa iwapo sasa huyu mtu atakuwa ni mtu ambaye labda ameenda kwa kadhi, sawa, akawa ni mtu anayeaminika kwa kadhi, kadhi anamwamini, lakini mimi ninamfahamu kabisa kwamba huyu mtu huyu ni mtu ambaye si adil, kwamba ni mtu ambaye si mwadilifu. Kitendo cha mimi kufahamu kwamba huyu si mwadilifu, kwa maana ni mtu ambaye amefanya maovu mfano hadharani na yanaonekana, isipokuwa yeye yule kadhi kwa sababu ni yuko mbali haelewi huyu bwana anafanya nini, lakini sisi ambaye tunaishi naye karibu tunamfahamu kwamba huyu ni mtu ambaye siku moja moja anajichanganya, na huyu ndiye ambaye aliyetoa ushuhuda kwamba mwezi wa Ramadhani umeonekana, kiasi ya kwamba kadhi na yeye pia akatoa tamko kupitia habari ya huyu au ya hawa watu wa aina hii. Kwa mimi ambaye ninaifahamu kwamba na elimu kwamba ninayakini kwamba huyu mtu si Si mwadilifu, ina maana ile hukumu ya kadhi kwangu mimi laisa binafidh, si wajibu wangu mimi kumfuata kadhi katika kipengele hiki. Hapa kuna kipengele kingine cha mwisho ambacho kimekuwa ni mgogoro baina ya wanazuoni na hasa wanazuoni wa madhhabu ya Ahli Sunna. Kipengele chenyewe kinasema kwamba kuna baadhi ya wanazuoni wa Ahli Sunna wamesema kwamba kitendo cha mtu mwadilifu kutoa ushuhuda ya kwamba mwezi umeonekana hata kama akiwa mmoja kinatosha. Akiwa mmoja kinatosha, na wala hatuhitaji watu wawe sijui ni wawili waadilifu na nini, mtu mmoja tu inatosha. Na hapa nadhani huwa wanatumia hadithi ambayo imepokelewa kutoka kwa Ibn Umar, na inasema kwamba siku moja alikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia kwamba nimeuona mwezi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa alikuwa anamwamini yule bwana, akawa amefunga na akawaamrisha Waislamu wengine wote waweze kufunga. Kwa wanatumia kipengele hiki kusema kwamba ala, kama yule nilikuwa ni mtu mmoja na akaleta habari za mwandamo wa mwezi na Bwana Mtume akafunga na akawaamrisha Waislamu kufunga, hii maana yake ni kwamba mtu mmoja kama ni mwadilifu akileta habari kunako mwezi mwandama, kama mwezi umeandama, basi ile habari yake tunaweza tukaifanyia kazi. Lakini ukweli hili likoje? Nadhani insha Allahu taala katika kipengele chetu kijacho tutaanzia hapo ili kuweza kupasherehesha vizuri, na kwa kuwa hasa kwetu Afrika Mashariki wengi ni Mashafi, tutajaribu pia kuelezea mtazamo wa Imam Shafi katika kipengele hiki insha Allahu taala.